Hili ni jambo ambalo limeleta huzuni kubwa sana, na jambo hili moja kwa moja linamhusu Hamisa Mobeto. Lakini Hamisa amesema kwa sasa hivi siwezi tena kuvumilia mambo haya ambayo najionea, lakini pia mambo haya ambayo nafanyiwa. Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo tumesikia kuanzia 2021, 22 pale mwanzoni kabisa kuna baadhi ya story ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba yule mtoto wa Hamisa sio mtoto wa Diamond Platnumz, lakini pia kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz mwenyewe ni kama alikuwa anatuthibitishia Watanzania kwamba ile sio damu yake. Lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo Uncle Shamte ambaye ni mpenzi na mume wa mama mzazi wa Diamond Platnumz alishawahi kuropoka siku moja akasema kwamba huyu mtoto wa Hamisa Mobeto ni kama si mtoto wa Diamond Platnumz, sio damu ya Diamond Platnumz. Sasa baada ya hayo maneno yote kuanzia mwaka 2022, familia nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobeto wakawa hawawasiliani vizuri, na hatujaona hata picha ya ukaribu ya Diamond Platnumz akiwa na mtoto wa Hamisa kuanzia 2021 pale. Sasa hiyo ni wazi kabisa kwamba Hamisa pengine alikuwa amechoka na akasema, jamani, naombeni mniachie mtoto wangu, nitamlea mimi kama mimi na nitakuwa naye siku zote. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa aliamua kuamua, na moja kwa moja kuna kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Unajua kuna issue moja ambayo sisi wa Tanzania tunayo. Kuna picha mbalimbali ambazo sasa hivi ukiingia Instagram na video mbalimbali utakutana nazo zikionyesha kwamba familia nzima ya Diamond Platnumz imetoka Tanzania na moja kwa moja imeelekea hadi Zanzibar kule kuenjoy maisha na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja kuna mashabiki wakaanza kumuuliza Hamisa Mobeto kwa nini hajaruhusu mtoto wake kwenda Zanzibar aweze kwenda kuenjoy kule na baadhi ya watoto wa Diamond Platnumz ambapo kuna Tiffah pamoja na Nillan. Hilo ni swali ambalo Watanzania wengi sana walikuwa wanamuuliza Hamisa Mobeto na wakawa wanamuonea huruma kwamba Hamisa ni kama anabaguliwa na anatengwa na vitu kama hivyo na familia ya msanii Diamond Platnumz. Sasa Hamisa ametupatia jibu, na jibu hili ameliposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwanza kabisa ameposti picha nzuri kabisa akiwa vacation, na kwenye hizi picha hapa chini kwenye caption amesema, hamnipi shida, mimi ninachohitaji ni furaha ya moyo wangu na amani ya moyo wangu. Hizi ni picha nzuri kabisa, na moja kwa moja kwenye hii hapa caption ambayo ameandika kwa lugha ya Kiingereza, ukiangalia vizuri kabisa utagundua kwamba hii ni caption ambayo moja kwa moja anawapatia ujumbe huu familia ya Diamond Platnumz kwamba hata wafanye vipi, Hamisa sasa hivi ameenjoy na Amina ametulia, amerelax na anaenjoy na maisha yake, wala hajali mtoto wake au yeye kubaguliwa na familia ya Diamond Platnumz. Ndio maana hapa Hamisa amesema kwamba hamnipi shida. Hilo ndio jambo ambalo ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram, japokuwa pale chini, hapa chini kwenye comments Watanzania wengi wanajiuliza, Hamisa, mbona ni kama uko mbali sana na familia ya Diamond Platnumz, mbona haujamruhusu mtoto wako kwenda Zanzibar na familia ya Diamond Platnumz? Hamisa ameona comments zote hizo, ndio maana hapa chini kwenye caption yake ameandika hamnipi shida. E bana, jambo hili kwako limekaaje? Tukutane hapo chini, andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.